Nifanyaje mama?
Sikia nikwambie, naomba unilinde na unitoe hapa nilipo sasa hivi.
Chala, huyo unamficha hapo nyuma, akibadilika utashindwa kumzuia. Mkate kichwa, tenganisha kichwa na iko kiwiliwili hapo.
Yoyote atakayesubutu kunizuia kuondoka na huyu mwanamke, atakayesogeza hata pua yake, ninakata kichwa chake na anakuwa sadaka ya hii mizimu.
Chala, ndugu yangu,
Wewe
usifanye hivyo. Kumbuka unaenda kinyume na utabiri wa kijiji hiki. Kumbuka mwanamke huyo atakutumia vibaya, ndugu yangu. Unaenda kuteketeza kijiji chote.
Nimesema hivi, atakayesubutu kumgusa huyu mwanamke ninamkata shingo. Hakuna utabiri unasema mambo kama hayo. Utabiri unasema watoto wadogo ndio watatolewa kafara.
Chala, unachotaka kukifanya si sahihi. Chala, utateketeza ndugu zako mwenyewe.
Huu sio utabiri ambao umetabiriwa. Usinifuate. Usinifuate.
Chala, usifanye hivyo ndugu yangu. Unaenda kuteketeza kijiji kizima.
Ah! Mwache apotee.
Lakini kumbuka kijiji kinaenda kuteketea. Yaona macho ya ndege kabisa wakati ningemzuia. Wewe unaona nini alichokifanya?
Anachokifanya si sawa, lakini tutatafuta namna nyingine. Kwa sasa yule sio Chala, anaongozwa kichawi. Twende tukatafute njia nyingine ya kumzuia. Eka chini na unifate.
Ndimu, maamuzi hayapaswi kuchukuliwa kwa hasira, maana utajiteketeza wewe na hata watu waliokuzunguka.
Lakini kwa nini umekataza kumzuia Chala wakati unajua kijiji kinaenda kuangamia, vizazi vinaenda kuteketea, na wewe ulilijua hili? Kwa nini ukaacha litokee hili jambo?
Uchawi uliotumika ni uchawi ambao alikuwa anatumia Consolata hapo nyuma, ambaye ni mama yake Liana, na ndio uchawi huo huo aliyomrithisha mwanaye, na mwanaye ikajulikana ni kama laana, maana atakuja kuutumia ule uchawi vibaya. Sasa itabidi Aliana afe kama mizimu inavyotaka, na ikija ikatokea kwamba Chala akawa kipingamizi wa hili jambo, Chala naye inabidi afe. Lakini kama Chala hatokuwa kipingamizi kwenye kumuua Aliana, basi mwache Chala aishi, maana Aliana akifa uchawi utamtoka Chala, na akiwa kipingamizi na yeye itabidi afe.
Lakini inawezekanaje? Kumbuka Chala ni kamanda kijiji hiki, inaweza ikawa tatizo baadaye hapo.
Ni bora Chala afe kuliko hiki kiumbe Aliana kiishi. Na nakukumbusha, kama Chala atakuzuia kumuua Aliana, na yeye muue.
Ulizani Aliana ni mtoto mdogo kama unavyofikiria? Chalo ndangu mkome pechulu mwache. Ilipaswa umuue. Sasa hivi amekuwa ni kiumbe cha hatari ambacho huwezi kukizuia.
Shota, na ndio maana nimekuja. Naamini unaweza ukamzuia Aliana kwa sababu mamake Aliana na mama yako wote walikuwa wachawi wa hiki kijiji, na wote walikuwa na nguvu sawa, nguvu ambazo anazo Aliana sasa hivi. Kama Aliana akachukua nguvu kwa mama yake, hata wewe utakuwa umechukua nguvu kwa mama yako, tena kumzidi hata yeye. Lakini kwa sasa hivi nahitaji msaada wako. Naomba umuue Aliana na ulete amani ya kijiji.
Kwa unataka nikusaidie?
Sio kwa ajili yangu, bali ni kwa ajili ya wanakijiji. Wanakijiji ndio wanahitaji msaada wako wewe. Shota, wewe hufai kukaa huku mapolini. Muue Aliana ili urudi kijijini kama zamani.
Sawa, nitakusaidia. Lakini ngambinu zinomwa mvile mwewe pungane mama wako.
Ndiwakoma mwesinye ponga na wanakijiji ponga nuwazi wako. Aliana, najua kwa sasa hujui unachokifanya, ila kwa sasa sina mambo mengi. Naomba tuende tukakomboe kijiji.
Kwa hiyo unachotaka kumaanisha mimi niende nikafe, si ndio?
Ndivyo utabiri unavyosema.
Sikia nikwambie, umechelewa kwa sasa, na yoyote yule ambaye anaweza kuniingilia mimi kumkoma.
Mimi safari yangu inaishia hapa kwenye huu mlima na hiki kichaka, ndipo Chala na Aliana walipokimbilia. Unajua nini cha kwenda kukifanya? Hakikisha mlengwa anakufa kama utabiri unavyosema. Hiyo fimbo uloshika ni fimbo iliyoishi mapangoni kwa muda mrefu sana. Pia ni fimbo ambayo alikuwa anatumia baba yangu huko nyuma. Itumie hiyo fimbo kama kinga pamoja na silaha ya kumdhuru Aliana. Ndimo, hayo sio maji ya kawaida. Hayo ni maji ya kichawi ambayo yanaweza kumtoa Aliana duniani. Hakikisha Aliana anakunywa hayo maji. Najua kibaraka wake hatokubali kabisa umdhuru Aliana, lakini tafuta ushawishi wa kumshawishi Chala.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ndio maana nimetoa maisha yangu kwa sababu kwa kijiji. Kwa hili jambo nitalimaliza kwa wakati. Ondoa hofu katika hili jambo.
Unaweza ukaenda, shujaa wangu.